Yeah, how are you?
I'm good, how are you?
Just good. What's your name by then?
My name is Hassan Dakik.
Hassan.
Yeah.
Tell us how is preparation concerning the tournament of Ramadan Cup this year?
The preparation has been fantastic and the experience has also been good.
The preparation is?
Has been good.
It's good.
Yeah.
How do you prepare on this tournament?
We should prepare by hard working and by playing with our teammates to make sure we're ready. We're ready for the tournament.
Are you ready for the tournament?
Yeah, I'm 100% ready.
The difference that you have seen here concerning our country and with the place where you are coming from is the, what do you think, which is different?
To be honest, I'm born here and all of my life experience, it's just in Tanzania and nowhere else. So since I was born, I've been playing in Tanzania. I was born here.
You was born here.
Yeah.
Tell us, how does Ritaji Football Club get you during this tournament and how they didn't convince you to sign the contract?
First of all, they called me, and then I saw it was an opportunity to improve myself and then show people in the tournament that I can do my best. Yeah.
How do you promise the fans of Ritaji Football Club?
I should promise them by giving them my all and making sure we win the cup.
So you want to tell them this year you won the cup?
Yeah, this year we're going to win the cup.
Pasco Kitenge, kwema kwanza.
Salama mzima.
Mzima? Hatujaonana muda kweli kweli.
Mimi kwa nyumbani, babangu ananipigia simu, mimi narudi, njoo niko nisaidie timu.
Uje?
Niko nisaidie timu.
Aha. Tunaelekea katika Ramadhan Cup. Umejiandaaje kwanza na experience kubwa uliokuwa nayo kwenye ligi kuu Tanzania bara? Tuianzie hapa.
Kujiandaa, tunajiandaa vizuri, unaona tu unafanya mazoezi. Tuanza mazoezi mapema, tuko vizuri kabisa.
Pasco, mashabiki wa Ritaji msimu uliopita walimaliza kwenye robo fainali. Matarajio yao sasa hivi wanakwenda kwenye hatua zinazofuata kwa maana nusu fainali na fainali. Wewe kama mchezaji, kwa unavyoitazama timu yako, mashabiki wa Ritaji wawe na hilo tarajio?
Oui, bakwe na imani, si kazi yetu ni uwanjani. Kazi yetu haina nje. Si tutapambana, tutabapatia hii banataka, Mungu atatusaidia, tutapata hii kombe hii.
Muunganiko wa wachezaji kati ya wewe ambao umecheza ligi kuu na una experience kubwa na mpira wa Tanzania, na kuna baadhi ya wachezaji wamecheza ligi kuu na kuna wengine hawajacheza ligi kuu. Unadhani ni nini ambacho mnaweza kukipata kutoka kwa walimu wenu ambao wanawafundisha kuelekea michuano hii ya Ramadhani Cup?
Kila kitu ni mazoezi. Tushazoeana deja, unaona tu unafanya mazoezi. Kazi ya mpira haikwake na mgeni, haikwake na nini. Mazoezi tu unafanya, si tufike ile muda itakwepo, Mungu atatusaidia, kila kitu kitakuwa fresh.
Na kipi hasa ambacho mnachozungumza mkiwa uwanjani kuelekea katika michuano hii na wachezaji wenzio?
Tunaongea vizuri, tunazungumza vizuri, kila kitu inapita fresh, tuko ambiance iko vizuri, tuko salama kabisa.
Kuna timu nyingi kwenye Ramadhani Cup, zaidi ya timu 15 20. Kwa nini ulichagua Ritaji?
Mimi nachakua Ritaji, niko na viongozi yangu Aurora, watu mingi banijua, banifamia, ule ni babangu, ni mzazi yangu. Hapa mimi nakuwa ni familia, na mimi nichelewa kidogo ku ligi, siyacheza ligi. Njo mawazo ya baba akasema nipikie simu nikwe nisaidie timu, itanisaidia na mimi njoo performance yangu. Unajua muda ni kidogo. Nikifanya mazoezi hivi, nikicheza na ile mashindano ile itanisaidia njoo performance yangu Kitenge.
Kutoka Coastal Union Dodoma Jiji, sasa hivi hatukuoni. Unadhani shida ni nini?
Hamna shida. Mimi sikuwake na shida. Hamna shida, hamna tatizo. Nipo nyumbani, mipo, mi huyu.
Kwa nini ulikuwa nyumbani?
Ni mambo ya mpira tu. Sasa hii miko Ritaji hapa. Ni timu. Ligi itaisha mtapata timu.
Pasco Kitenge, uwezo ulioonyesha Coastal Union na kipindi wakati huko pale Dodoma kuna Mtibwa, yes.
Mtibwa.
Kuna taarifa zilikuwepo nyingi, ulikuwa unahusishwa labda pengine watu wakikuhusisha kwenda kuna klabu ya Simba, wengine wakasema una uwezo wa kwenda kucheza Young Africans. Pengine zile romance ambazo zilizokuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii, wakuone kile utakachokifanya hapa, kwa sababu michuano hii inaonyeshwa moja kwa moja kwa kupitia Azam TV.
Bon, mimi ni Kitenge, mipo tu ile mnajua Kitenge. Sina ya kuzungumza mingi kwa mitandao, njoo mambo ya kazi ya mpira. Mishacheza mingi. Ishapita, ishapita. Tushakuwa mwaka mwingine, tuangalie itapitikana hapa kwa mashindano hii. Mungu anaweza kunisaidia, naweza kucheza hapa, mimi natoka tena Tanzania.
Naenda maisha yo hiyo, mtu asijuake.
Sasa mashabiki wa Ritaji wanataka ahadi kutoka kwako kama mchezaji senior kwenye timu. Hebu waahidi mashabiki wa Ritaji pamoja na viongozi wakiwa wanawatazama, kwa niaba ya wachezaji, ni nini ambacho mtakwenda kuwapa
Mimi kitu mimi naongeaga tu, usikate tamaa. Usikate tamaa. Sasa tuna kuongea. Mimi sipenda kuongea hivi. Siku itaenea tutaongea, utaniuliza. Uwanjani ndio tutaongea vizuri. Hapa siwezi kuongea mingi.
Unawaambia waje uwanjani.
Uwanjani tu, kazi ni uwanjani. Naweza kuongea hapa, tunafika uwanjani biti nenda mbaya. Mimi kuongea yangu tukimaliza game ndio mimi naongea sana.
baada ya kukaa nje kwa muda? Kuna vitu vyovyote vipi ambavyo mashabiki wa Ritaji watavipata kwenye michuano hii?
Kazi yangu yo hii. Nishacheza league, miko na experience. Mchezaji mkubwa ukifanya deja mazoezi hapa, deja tushafika mwezi mmoja tu unafanya mazoezi. Unaweza ke mwezi mmoja mimi nafanya mazoezi sitapata performance. Mimi natokea kumaliza ligi hapa. Performance uwanjani utaona tu Kitenge ule ule tu.
Mkurugenzi amezungumza kwamba amejiandaa na aliozungumza sio kubahatisha maneno kwake, kwa sababu ametufacilitate sisi kama walimu na timu kila tunachokihitaji. So anachotusubiria ni matokeo tu.
Wao wanachokitaka matokeo uwanjani.
Matokeo.
Kwa namna ambavyo unaona timu uliokuwa nayo, tumeona hapa tumefanya mahojiano na mzungu, yaliyomo yamo.
Haya mambo mazuri. Mashabiki wa Ritaji wakae wasubiri tu.
Msimu uliomalizika waliweza kufuzu katika hatua ya makundi. Msimu huu tutarajie kitu gani? Utakwenda kuivusha tena Ritaji katika hatua ya makundi?
Hatuendi kuvusha Ritaji kwenye hatua makundi. Tunaenda kuchukua kikombe. Tunaenda kuchukua kikombe.
Kaka Kilimanjaro yupo katika kundi lenu lile.
Ritaji pia kwenye kundi.
Pale Kigogo nani mnamwogopa?
Hatuogopi mtu. Huu ni mpira, hatuogopi mtu.
Kaka
Tumejiandaa, tuko vizuri. Wewe tuonane siku ya mwisho wa mashindano.
Ritaji siku ya mwisho ya mashindano. Au kwa sababu bingwa mtetezi hayupo ndo maana
Yeye alicheza pati yake mwaka jana, mwaka jana umeisha, huu mwaka mwingine. So sisi mwaka wetu Ritaji huu.
tunamshuhudia Pasco Kitenge ndani ya kikosi, pengine anaweza akaofa kitu kwenye kikosi, kwenye safu nzima ya ulinzi ya Ritaji Football Club.
Mpaka anakuwa kwenye kikosi, it means kwamba ana kitu atatupa. So tuko vizuri.
Umemhakikisha na kwa 100%.
Yuko vizuri. 200. 200.
Mimi natamani kujua mwalimu, ni kipi ambacho kilikuaminisha kwa Pasco wakati alikuwa na muda hajacheza, kwa maana ligi yetu ilipofika ukingoni tu alikosa timu ya kucheza, alipotoka Mtibwa hakuwa na timu. Ni kipi ambacho kilikuaminisha wewe kwamba Pasco anaweza akawa na kitu cha kuwaongezea Ritaji?
Kitu cha kwanza hicho, kukosa timu peke yake ni kitu cha kuongezea, kwa sababu amepumzika muda mrefu. Ana nafasi, mwili wake unaweza kupokea mazoezi, akili yake imetulia sasa hivi. So sisi tuna hakika anachokifanya.
Tumeshuhudia vijana wengi, pengine hii ndio inakuwaga fursa kwa upande wao. Wachezaji wengi ambao tumeona msimu uliomalizika, baadhi ya wachezaji tukimzungumzia Abdalla Hamisi, amesajiliwa katika klabu ya Pamba ambayo inashiriki ligi kuu, inashiriki ligi daraja la kwanza. Pengine labda hii inaweza ikawa ofa kwa vijana na kuonesha ule uwezo waliokuwa nao, pengine baadhi ya virabu wa kwenda kuwasajili na kuonesha kufikia zile ndoto zao walizokuwa nazo.
Ramadhan Cup kwanza ni platform nzuri sana wachezaji kuonesha vipaji vyao. Na bahati nzuri sisi hapa kwetu tuna wachezaji wengi ambao hawako attached kwenye timu. Kwa hivyo sisi tumepata hii nafasi, fursa nzuri sana kufanya nao mazoezi. Tumecheza nao mazoezi, wametuonyesha tulichonacho, na imani mpaka ligi ikiisha tunaweza kuacha karibu timu nzima.
Mwalimu, una mchezaji wako anaitwa Hassan. Kwa kawaida tunaweza tukasema sio raia wa Tanzania kama nitakuwa sijakosea, ama ana asili ya Tanzania. Watu wengi tumeshazoea kuona wachezaji wa asili hii kwamba wakipewa tu nafasi. Mimi natamani kujua kiufundi, yani uliona nini ndani yake mpaka ukaamua kumpa nafasi Ritaji?
Natamani kama ungekuwa na kamera zenu zimeelekea kwenye mazoezi, kwa sababu hii ni sehemu ambayo inamhusu Hassan na wengine. Anachokifanya hapa Ritaji hakuna favors, hakuna kwamba huu ni nani au ana nini. Mtu anapewa nafasi kutokana na uwezo wake. Tulikuwa na wakati mgumu mpaka mwisho tumemaliza usajili wetu jana, kwa sababu tulikuwa na wachezaji wengi wenye vipaji. Ukimwona mtu anacheza Ritaji, ujue anacheza kutokana na uwezo wake. Hakuna favors. Hakuna.
Kuna ile nisaidie
Hakuna kusaidiana hapa. Hakuna kusaidiana.
hapa uwezo tu.
Kwa sababu gani? Tunataka kikombe. Sasa kama tunataka kikombe, tutakuja msaidia mtu? Hatuwezi kusaidia mtu.
Mwalimu, kuna Raja ndo ameonekana kama wakiwa wanaisumbua Kariakoo hivi. Mimi natamani kupata ahadi yako wewe. Ni nini ambacho mnaweza kukifanya kwa ajili ya kuwasimamisha hawa?
Na mimi nafikiri swali zuri, Raja waulize Raja watafanyaje kutuzuia sisi. Sisi hatumwangalia mtu. Sisi tunachofanya hapa ni mazoezi yetu, tunatengeneza timu yetu. Hatumwangalii mtu usoni. Mimi natamani baada ya mechi ya sisi na Raja uje unihoji tena.
Ahadi ya mashabiki kwa upande wako unawaambia nini wanaritaji?
Mashabiki wa Ritaji wakae watulie. Tunarudi na kikombe safari hii.
Narudi?
Na kikombe.
Shukrani.